Yesu Kristo. Tukirejea swala la kwanza ambalo lilikuwa linaelezea kwamba tufanye, turejea swala la kwanza ambalo lilikuwa linasema tufanye nini kuweza kupunguza matatizo kwa vijana tukijua haiba zao. Eneo la kwanza tumeweza kuelezea kwamba kuishi kulingana na haiba ya mtu husika. Kwa mfano, kama ukishakujua kwamba mtu fulani ana tatizo fulani katika kundi fulani, kuweza kuishi kulingana na yeye jinsi alivyo. Kama mtu labda ana udhaifu wa kuweza kuweka jambo moyoni, kuangalia ni kitu gani ambacho unaweza ukampa aweze kuweka moyoni akukitunza au vingine kutokumwambia. Au kama ni mtu mwenye mlipuko wa hasira katika kundi, tunaangalia ni nani ambaye anaweza kutunza na kuweza kuongea naye akamsikiliza kulingana na wale ambao wana haiba za kuweza kuvumilia pale ambapo vitu vikali vinakuja juu yake. Na jambo la pili tulisema kuhusu swala la elimu na ushauri kwa vijana. Mfano mmojawapo ni semina kama hizi ambazo zinatolewa, ambapo pia kuna nyingine ambazo tumekuwa tukiona kama kuna baadhi ya vitengo vimekuwa vikitoa elimu ya afya ya uzazi ambayo sisi tumekuwa tukizisikia sana. Nimeona ni jambo la msingi ambalo pia linaweza likafanyika kuweza kuwasaidia vijana kupunguza baadhi ya matatizo ambayo yanatokea.
Mapendo. Ndio, tukirejea katika swali la kwanza nilikuwa nauliza tufanye nini kupunguza matatizo kwa vijana tukijua haiba zao. Kwa mtazamo wa kwanza, kama kundi, kama watu tulivyokaa pamoja na kujadili, kitu cha kwanza kabisa sisi tumejua kuwaelimisha kwanza, yaani mara kwa mara. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu kila mtu ana haiba yake na kila tabia au hulka ya mtu ni kwamba huyu kundi lake yupo hivi na huyu kundi lake ana kitu moja mbili tatu, na siku zote huwa hawapatani. Na ili wapatane, kuna mwingine atamhitaji mtu fulani na mwingine atamhitaji mtu fulani ili kupata kuendana nao. Na ina maana pia anapomhitaji mtu fulani, ina maana ni kujengana, kwa sababu hata mwalimu alikuwa anafundisha sasa hivi, ili upate mtu fulani wa kulipia yale mapungufu au madhaifu fulani ili kupata kuendana na mwenzako. Kwa hiyo ni jinsi gani sasa kuwaelimisha hawa watu ili sasa kidogo au kwa urahisi akae katika mstari ambao ulio mzuri. Ni kwamba kama kundi la kwanza tumeona ni watu ambao wana hali ambazo hazitimii. Sasa akipata mtu fulani ambaye ana hali ambazo zinatimia, au ni mtu fulani ambaye anaweka mpangilio wake wa mambo vizuri, akipata kumshirikisha kwa hivi, inatakiwa ufanye moja mbili tatu. Unajua hata mtoto hawezi akaanza kukurupuka tu kufanya kitu fulani, atafanya kile kitu fulani, lakini mzazi kama mzazi itabidi umwambie hichi hapana, hichi ndio, hichi ni sahihi, hichi sio sahihi. Kwa hiyo vile utakapokuwa unamuelimisha, unapompa mwenzako ujuzi fulani wa kitu fulani, na yeye atapata kukuelewa, utakuwa umefanya njia moja nyepesi na zaidi kumuelimisha akapata kukuelewa wewe.
Swali la pili eh? Haya. Haraka, swali la pili haraka.
Mapendo. Swali la pili linasema kama vijana wa Kikristo Tanzania na Waafrika tutumie mbinu gani kuzuia mambo ya kimagharibi kama utoaji wa mimba, ushoga na mengineyo. Kwanza kabisa sisi tumeongelea swala la kutoa malezi bora na sahihi. Kama familia, jambo la msingi zaidi kusimamia malezi kwa vijana yaliyo bora na ya usahihi zaidi. Kwa hiyo kama wazazi wana jukumu la kuwafundisha vijana wao nini kilicho sahihi na kipi kisicho sahihi kwa ajili ya maendeleo ya Afrika pamoja na Tanzania.
Zao na kupunguza kukabiliana. Katika majibu yetu tumeandika ya kwanza, kutoa semina za mara kwa mara zinazohusu vijana hasa katika parokia zetu na vigango vyetu. Tumeona semina ambazo tumekutana kama hivi leo tulivyokutana, kila tutakapotoka hapo tunaenda kuwa mabalozi kwa wenzetu na kutoa ushauri kwa viongozi walei wa maparokia jinsi gani waandae semina ambazo zitatusaidia kutoka katika mihemko pamoja kupunguza matatizo katika jamii na katika kanisa. Katika pointi ya pili tumeandika kwamba kuachana na makundi yasiyofaa katika jamii yatatusaidia pia. Tukiachana na makundi ambayo hayafai katika jamii, tutaishi vizuri, tutaenda vizuri kulitengeneza kanisa letu. Katika pointi ya tatu tumeandika vijana kuwa tayari kufanya maamuzi sahihi ya majambo ambayo unataka kufanya, mfano kuoa au kuolewa. Vijana tunatakiwa tufanye mambo sahihi, tuwashirikishe watu wazima. Kuna wazee, kuna babu zetu, Zetu. Tukiangalia sisi hapa tunaishi mjini, hatuko vijijini, na ndio maana utandawazi unatusaidia, tunashindwa kutoka kule juu ambako tuko katika mitandao ya kijamii na vitu vingine. Tunaenda swali letu la pili. Swali la pili ni swali juu kabisa. Swali la pili tunaambiwa kama vijana wa Kristo wa Tanzania au wa Afrika tutumie mbinu gani au nini kifanyike? Tufanyeje? Kuzuia na transgender, tufanye nini ili tutoke katika hivyo vitu? La kwanza katika pointi yetu tumeandika hapa kwamba matumizi mabaya ya mitandao. Sisi kama vijana kwenye mitandao kuna mambo mengi sana yanawekwa, lakini kutokana na fahamu zetu kama tulivyoambiwa tangu kutungwa kwa mimba zetu, tangu kizazi cha wazazi wetu kiko katika yale mambo ya mitandao. Mzazi ana mimba, tangu mimi ninapoanza kutunga siku ya kwanza anacheza na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo na mimi nakuwa katika yale mambo ya mitandao ya kijamii, kama anafuatilia mambo ya ushoga katika mitandao, na mimi ninavyokuwa lazima nayafuatilia. Kama mzazi wangu havai katika mavazi mazuri, hayuko katika maadili mazuri, na mimi nakuwa hivyo hivyo katika hiyo hali. Kama anafuatilia mambo ambayo mabaya, nakuwa hiyo hiyo. Kama afuatilie mambo ya kanisa, siwezi kuingia huko kanisani nikajua nini kinatokea. Na ndio maana utakuta kuna vijana wabishi hataki kutoka kule, unaweza ukasema ni yeye, si yeye. Tangu alivyotungwa mimba kutoka kwa wazazi wake anaishi hivyo.
Haya, nusu dakika ya uaminifu hapo.
Mapendo ya group namba 2, swali namba 1, tumejadili tufanye nini kupunguza matatizo kwa vijana tukijua aiba zao. Tunaanzia hapa ndani. Sisi tulipokuja hapa tulikuwa hatujajifunza na hatujapata elimu, lakini baada ya kupata elimu tayari sisi tunaweza kuchanganua na kujua haiba ya mtu fulani. Sasa tuseme tushapata elimu ambayo inatuelekeza, je, tushajua na kutambua elimu aiba za vijana wenzetu. Cha kwanza kabisa tukaona kwa sababu tushatambua haiba ya mwenzetu ni kumpa uvumilivu. Uvumilivu tukiwa tunamaanisha kwamba yawezekana haiba yake ile ina mapungufu fulani, kama tulivyosoma kila haiba ina mapungufu fulani. Sasa tushajua haiba yake, sasa sisi cha kumsaidia na cha msingi ni kumpa uvumilivu ili asijione kwamba ametengwa katika jamii au asijione kwamba yeye anafanya vibaya. Lakini namba 2 tukaona ni kumpa ushauri. Let's say haiba yake yeye ana hasira kali. Baada ya kupunguza hasira ni kujaribu kumshauri, jaribu kuwa unapunguza hasira, vitu vidogo vidogo na mapungufu alionayo madogo madogo kuyarekebisha.
Waliotumia baada ya hivyo. Lakini pia vile vile tunapozungumzia imani kama hizi, unapozungumzia Karolaiti, unapozungumzia mafuta labda ya watoto wachanga baada ya kumeza, wanasema unatumia gharama kubwa. Kipindi hicho una uchumi, utakaposhuka uchumi wako itakuwaje hali yako? Na ndio maana tumeelezea pointi hii kwamba tuepukane na imani potofu na tusiige vitu ambavyo baadaye vitatuletea madhara. Mapendo sana.
Nini kupunguza matatizo kwa vijana tukijua haiba zao? Basi nini kifanyike? Cha kwanza, kama kundi tumejadili kwamba ni kumfanya kijana ajue haiba yake, kama hiki ambacho kimetendeka leo. Lakini pili, baada ya kuwa umejua haiba ya kijana, kwa mfano kijana ni sangwini na unajua huyu kijana hana uvumilivu, lakini pia unajua kijana sangwini hafanyi vitu vyake kwa utaratibu, basi jambo la pili ni kuvumilia hizo tabia zake, na la tatu ni kumsaidia kijana ili aweze kuacha zile tabia mbaya ambazo zipo kwenye haiba yake na kufuata tabia nzuri ambazo zipo kwenye haiba yake na haiba nyingine ambayo I mean sio haiba yake. Kama kijana ni sangwini, lakini bado anaweza akafuata baadhi ya tabia nzuri ambazo zinatoka katika haiba nyingine. Asante.
Mapendo daima. Mimi naelezea pointi ya pili ambayo inasema kama kijana wa Kristo au wa Tanzania au wa Afrika, tutumie mbinu gani au nini kifanyike kuzuia mlipuko wa kuingia mambo ya kimagharibi kama kutoa mimba, ushoga na utomboi. Malezi mazuri ya kifamilia, vijana kuwa na hofu ya Mungu kabla ya kutenda jambo fulani.
Au lolote. Kwa mfano, unaenda kutoa mimba wakati wewe mwenyewe ndio umetaka kupata mimba, unatoa ili iweje? Ungetoa hiyo mimba mtoto wako labda angekuwa rais, huwezi jua. Mwisho wa siku unaweza ukaharibikiwa kizazi, ukapitisha hata maisha, wakati wewe mwenyewe ndio umetoa hiyo mimba. Asante.
Mapendo, basi tunawashukuru wote waliochangia mada hii na ujumbe huo. Nilisema ningeweza kuwaonyesha hizi slide show za namna watoto wetu wanavyoweza kutumika kama chakula, lakini sasa kwa kuwa hatuna kitu cha kuweza kuonyesha, hatuwezi kuonyesha. Kwa hiyo ipo hapa, kama una flash unaweza ukachukua ukaangalia kwa ajili ya wengine pia kuwaonyesha, lakini pia labda kama hata flash hakuna, tunaweza tukatuma, nafikiri ina Bluetooth inapokea kwenye simu na inaweza pia kwenda kwenye email, inaweza ikaingia. Kwa hiyo muda sio rafiki sana, niwashukuruni nyote kwa sababu ya kuwa hapa. Nitaka kuongea mambo mengi kama mlivyokuwa mnatamani tuzungumze mambo mengi sana, lakini hatuwezi kwa sababu ya muda sio rafiki. Na siku zote kidogo ndio kizuri zaidi kuliko kikubwa ambacho kinakuwa ni kingi sana. Wakati mwingine tunaweza tukazungumza sasa mambo yanayohusu kama tunaweza kutoa mimba. Sasa tunahitaji kuwa na familia nzuri, maana yake.